This is the most transformative and well thought out, as you're going to see from the presentation, project ever that can address the issue of the youth bulge in this country. It covers all aspects. Not everybody needs to be employed. It's a program that will cover dropouts for the first time in this country, whether it's a Form 4 dropout or a Form 3 dropout. It's a program that is going to recognize skills that you attained without certification. Hapa kuna mawelda wingi hapa, lakini ama kuna watu wanaweza kufanya mambo mingi ya ubaharia lakini hawajaenda bandari ya Academy. Isn't it? Ukizungumza na mheshimiwa hapa atakwambia ukaenda kule Jomvu Albina, kuna watu mabaharia aweza piga mjinzi mwenyewe ukashangaa, lakini hajakwenda bandari ama hajakwenda pale yote. And we want to look for those people so that we formalize and we make sure we nurture them and mentor them into job creation, into a culture of saving, and into a culture of earning. Let me allow the technical team that is here. Na nataka muelezee viongozi vizuri na yale maswali ambayo wako nayo viongozi pia tuulize. Manake kumbuka, sio nyinyi mtakuwa grassroots, ni hawa viongozi wa MCAs na waheshimiwa wabunge. So mueleze vizuri, muambie ni vipi wa kutoka hapa ile risala wanafaa wapeleke grassroots. County Commissioner, allow the team now. I don't know who is the lead. Let us continue sensitizing the public about the NYOTA project. This is a national project that belongs to every county, every community, and every young person who dreams of a better future. Second, we must mobilize for more applications, especially in counties and wards where the numbers are still low, including Mombasa. Our application so far in Mombasa is at 3.3%. So the way we are leading in SHA registration in this country, and we are leading very far. I got the statistics today in the morning. We are over 70%. We are number one in this country. We must prove to Kenya again that we are the county of the first, as always. The other day you saw the president came and launched the railway line for Mombasa, which started here. So Mombasa, as its number indicates of being 001 county, we must prove that in the window of 1 week from today, 6th of October, that is going to open by midnight today, up to 12th of October, we are going to amaze this country again, because we are the county of the first.
Maofisa wale wanahusika watapewa mafundisho na waweze kuongoza mradi huu kwa miaka 5 ambazo kwa program tunaita On the Job Experience Training, OJE. Alafu kuna wale ambao wanataka mambo ya biashara. Sasa hapo
Ah, jamani, jamani, tafadhali, tafadhali. Tuweni na upole, eh?
Pole gani?
Kwa kiongozi mwenyewe ashakuja niko naye hapa, si ndio? Basi tuseme habari.
itakuwa ni 50,000 na kwa kila ward 70 youth watapata grant. Iko na component zile PS ameweza kuzungumzia. Lengo kuu wanaweza kuona zile nafasi za kazi zinapatikana moja kwa moja kupitia kwa mtandao. Sasa vijana wamepata ajira, na sio ajira tu, but ajira ile ambayo inaweza kuwalipa vijana. Tuko na National Employment Authority, wao wanaongoza mambo ya ajira kwa vijana, wako pande hii. Tunataka kuanza na nashukuru Bwana PS kwa kutufungulia. Kwanza mimi naitwa Richard Woti, ni County Director wa Youth Affairs Mombasa.
Ya mwisho ni ya Likoni ya Mama Mishi. Yeye pia amenituma kusoma hotuba yangu. Ningependa kumkaribisha area ya county Honorable Mama Zamzam Mohamed so that atupatie, nitaenda kusoma hotuba, then tutaendelea na yale tulifanya. Karibu Mheshimiwa.
Plenary ambao ni maswali ambao tutapata kutoka viongozi, kutoka leaders tena, alafu tufunge. Mnaweza keti. Pia nataka kurecognize kama kuna
Pale chini. So kwa haya mengi, asante na Mungu awabariki.
I will
Zungumze mambo mingi kama vile ndugu yangu MCA hapa ame
mbele kutoka Bamburi. Asanteni sana. Pengine ni